Sisi kama serikali na kama Wizara ya Vijana tunaona ni muhimu vijana, kwa sababu ndio population kubwa inaongoza nchini Tanzania. Ni vizuri na wao wachangie mchango wa kuleta mawazo. Tunaposema kuna mambo mengi yanatokea duniani, vita vinatokea ambavyo vinakuwa kwa namna moja au na nyingine inaathiri maendeleo ya kiuchumi katika nchi nyingi. Kwa mfano yanayoendelea kule Mashariki ya Kati, kwa namna moja na nyingine na sisi tunaathirika. Lakini tunasema kwamba haya mambo yapo na dunia haijaisha, yataendelea kuwepo. Lakini vijana wanaweza kuja kutushauri kama serikali kwamba migongano ikiwa inatokea, ili nchi ya Tanzania iendelee kuwa stahimili, uchumi wake uendelee kuwa stahimilivu, tufanye nini? Kwa kila mtu kwenye eneo lake, yule ambaye anasema kwenye habari atuambie anawaza tufanye nini na alete pia mawazo yake na solution ni nini. Lakini yule kwenye kilimo. Kwa hiyo utakuta tulipata mawazo mengi na hawa vijana 100 ndio wamekuja sasa hapa kambini. Hawa vijana watakuwa hapa kambini kwa siku karibia 3 na tunao majaji waliobobea kwenye mambo ya uchumi na fedha ili kuhakikisha kwamba tunapata washindi. Lakini vijana wanaweza kuja kutushauri kama serikali kwamba migongano ikiwa inatokea, ili nchi ya Tanzania iendelee kuwa stahimili, uchumi wake uendelee kuwa stahimilivu, tufanye nini? Kwa kila mtu kwenye eneo lake, yule ambaye anasema kwenye habari atuambie anawaza tufanye nini na alete pia mawazo yake na solution ni nini. Lakini yule kwenye kilimo. Kwa hiyo utakuta tulipata mawazo mengi na hawa vijana 100 ndio wamekuja sasa hapa kambini. Hawa vijana watakuwa hapa kambini kwa siku karibia 3 na tunao majaji waliobobea kwenye mambo ya uchumi na fedha ili kuhakikisha kwamba tunapata washindi. Lakini watachuana, watabaki 30 na 30 wale watachuana watabakia 10. Na hawa 10 watakwenda kuchuana kwenye kilele cha shindano hili tarehe 6 ya mwezi wa 7 pale JNICC Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi atakuwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo kubwa watushauri kama serikali, na wale watakaoshinda serikali itachukua mawazo yale na kuyafanyia kazi. Lengo letu kama wizara sasa tuwe na kitu kinaitwa ni think tank ya vijana katika kuishauri serikali wafanye nini. Kwa hiyo lazima tuanze kuijenga. Kwa hiyo Uchumi Challenge inaanza kuwa challenge vijana. Tusibaki kulalamika tu, lakini je, una wazo lipi la kuisaidia serikali? Na serikali iko tayari kuwekeza kwenye mawazo chanya ambayo yanategemea kuifanya Tanzania, uchumi wa Tanzania uendelee kuwa himilivu hata kama kutakuwa kinatokea migongano ya kimataifa.
Naitwa Joseph Brighton Malekela, ni mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya Vijana Uchumi Challenge. Leo hapa Kibaha tumezindua kambi ya vijana 100 bora wanaoshiriki shindano la Vijana Uchumi Challenge. Shindano hili linalenga kukuza, kupata mawazo bunifu ya vijana yanayotekelezeka, yenye uhalisia, yanayoweza kuchangia uchumi wa taifa letu pale ambapo kunakuwa kuna migogoro mbalimbali duniani.
Kwa majina naitwa Rayyan Juma Amur, ni Mzanzibari, ni mwanafunzi kutoka chuo cha State University of Zanzibar, I mean SUZA. Kwa upande wangu, kwanza na furaha kushiriki katika shindano hili na kuwa katika 100 bora kutokana na wazo langu ambalo nimelicreate. Mimi kama mimi nafikiria kwamba wazo langu linaweza kuleta benefit katika nchi yangu kutokana na kwamba nimejikita sana kueleza jinsi gani tunaweza tukapunguza ukosefu wa ajira kwa vijana ambao wanarika kama sisi, at the same time kupunguza utegemezi kupitia misaada kutoka nchi za nje.
Kwa majina naitwa Adrian Thomas Ndabakiaga Sabudema. Mimi kimsingi ni mwanamajumui wa Afrika, lakini pia ni muumini wa maendeleo ya bara zima la Afrika. Kwa hiyo kwa kuanzia tunatamani kwanza kufanya mapinduzi kwa vijana ambao ni maendeleo ya vijana kupitia hili shindano kubwa ambalo kimsingi limekuja kwa mara ya kwanza. Kwanza ni fursa adimu na adhimu katika nchi yetu, kwa sababu tukumbuke tangu uhuru hatujawahi kuwa na shindano ambalo linahusanisha vijana katika nchi hii, ambao kwa namna moja ama nyingine inatukutanisha, na hapa leo tumekutana katika chuo cha Mwalimu Nyerere Kibaha Pwani, ambapo tutashindanisha mawazo yetu na hatimaye tupate think tank mmoja, yani mtu ambaye ni bora zaidi na ambaye wazo lake itakuwa litekelezwa kwa 100%. Binafsi naamini katika mawazo yetu ambayo tumeyaleta tutapata mshindi, na tuko tayari kumuunga mkono, lakini pia tuko tayari kuiunga mkono serikali kupitia ofisi ya Rais, lakini pia Wizara ya Vijana ambayo kimsingi imekuja na hili wazo.